Oi, au kwanza kabisa nianze na neno samahani kwa hiki ambacho nitaenda kukisema. Au ninaweza nikawakwaza watu, lakini pia naweza nikawa na make sense. Nikiwa na make sense, poa, utalichukua na kulifanyia kazi. Nikiwakwaza, samahani, lakini ni lazima tuongee kwa sababu lengo langu au sio kuwadharau, kuwavunjia heshima, la hasha, hapana, sina lengo hiyo. Lengo langu ni kujaribu kuwakumbusha kwamba ile heshima walioitengeneza kwa muda mrefu, kwa miaka mingi, aidha waendelee kuimaintain, ibakie hapo hapo, wafe nayo, au waizidishe ili waendelee kuheshimiwa na kuheshimika na watu wengineo na vizazi na vizazi. Nazungumzia wasanii wa zamani. Najaribu kutafuta neno zuri au jina zuri ambalo litawasuit na ambalo halitawakwaza pia, kwa sababu wengi hawapendi kuitwa legends, lakini ndo hao wanaojaribu kuwazungumzia legends, wakongwe, wasanii wa zamani, ile 2000 kurudi nyuma, 2005 kurudi nyuma huko. Mnatu disappoint sana fans wenu jukwani. Mnapopewa mic na kupanda pale jukwani, wengi wenu, sio wote, baadhi yenu, lakini wengi, yani kama 75% wengi, lakini sio wote, kuna baadhi wako poa. Wengi wenu mnatu disappoint sana mnapokuwa jukwani kwenye performance. Delivering yenu hapana, haiendani na zile expectations zetu sisi kama fans. Kwa muda mrefu kumekuwa kuna malalamiko mengi sana. Mimi naongea kama shabiki, naweza nikawa sahihi na pia naweza nikawa natoa mpira nje. Lakini kwa muda mrefu kumekuwa kuna malalamiko mengi kutokana na tabia iliyopo kwamba shows wanapewa watu fulani, shows wanapewa watu fulani. Lakini wengi wa wanaolalamika ni wasanii wa zamani, hawapati nafasi. Na unaweza ukaona soko letu lilivyokuwa gumu, the only platform ambayo msanii anaweza akaitegemea na wengi tunaitolea macho ni kwenye shows tu. Huko kwenye ma digital platform kuuza huku bado hatujawa vizuri sana, ndo tunaelekea huko. Pengine generations zinazofuata ndo zitafaidika na hichi kitu ambacho sisi tunachonga barabara sasa hivi. Kwa hiyo wengi wasanii wanaangalia sana ingizo lao kwenye shows. Kwa hiyo malalamiko walikuwepo kwa muda mrefu, shows wanapewa kundi fulani, shows wanapewa msanii fulani. Lakini mimi najaribu kujivika viatu vya mdau, achilia mbali tu kwa shabiki, mdau au mimi nayekupa shows. Unaposhindwa kudeliver vile ambavyo nili expect ama vile ambavyo fans wanataka, ni ngumu sana kuendelea mimi kukupa shows. Na nikiendelea kutokupa shows, wewe utaendelea kulalamika tena, kumbe ukipewa haufanyi vizuri. Brothers, I really respect them na nawapenda na wakubali mno. Kwanza wote mimi naimba nyimbo zao zote mpaka kesho. Ndo era ambayo naikubali kwenye industry yetu toka hii game inaanza. Lakini pale ambapo unaona kuna mapungufu, unajaribu kutoa mawazo yako. Kwa hiyo wengi wao wamekuwa wakilalamika hawapati nafasi ya kupewa show na kuanza kuwanyoshea vidole labda watu wengine kwamba kila siku mnawachukua wasanii hao, wasanii hao, wasanii hao. Lakini nimekuja kuona kwamba baada ya malalamiko hayo, wanapopewa nafasi hawaitumii vizuri hiyo nafasi. Mnatudisappoint sana kwenye show, the way mnavyofanya performance. Wengi wenu, asilimia kubwa, sio wote, narudia tena, baadhi wako poa kabisa na wanajua kabisa kazi wanaoifanya. Kwa nini? Kwanza, moja, wasanii wa zamani ni kama wamesahau nyimbo zao. Na hili nimejiuliza sana. Sio jana tu kwenye show ambayo ndo imenisukuma kuongea hichi kitu ya Serengeti Festival iliyofanyika Dodoma. Hapana. Hadi shows nyingine nyuma nyuma, hadi makampeni na waona wengi hiyo kitu tuna lose. Hawaimbi, iwe verse yake iwe chorus, anakuwa haimbi. Badala yake anatumia muda mwingi ku hype. Ana hype tu vibe, mikono juu, mikono juu, akipanda kulia kushoto, kulia kushoto. No, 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 no. Hiyo sio show. Sasa najiuliza wamesahau vipi nyimbo zao wakati kwanza asilimia kubwa hawafanyi live. Yani hawaweki ile beat chorus, hawaweki beat tupu. Umenielewa? Wanapiga playback. Sasa kupiga playback ni kama kugandamizia tu. Yaani nyimbo ishaimbwa, yani unasahauje mashairi wakati nyimbo ni ya kwako, ina miaka mingi, unaisikiliza kila siku, na mbali na hivyo pia unakuja kukuta kwamba unafanya playback, unagandamizia. Ni rahisi kabisa. Hiyo ina disappoint sana. Wanasahau mashairi, utakuta muda mwingi wameshika mic halafu hawaimbi chochote pale jukwani. Hilo la kwanza. Alafu la pili, utakuta wakati mwingine hata wakiimba au wakirap unaona kabisa wamesahau, yani kwa sababu playback ndio inaumbua zaidi. Kwa sababu playback ukikosea neno linasikika, kwa sababu tunachokisikia kule kwenye nyimbo ni tofauti na kile ambacho unakispit wewe. Ni mbaya sana. Sasa ubaya mwingine unakuja kwamba tunaonekana hatuko serious, kwa sababu utakuta labda show inafanyika Jumamosi na umeshaambiwa 2 weeks before. Kwa hiyo una muda wa kufanya rehearsal, una muda wa kujipanga, una muda wa kufanya vitu vingi sana ili show yako iwe bora. Kwa sababu sisi tumepata nafasi ya kuishi katika hii dunia ya hizi social medias, hizi platform zote hizi za mitandao ya kijamii. Ni bahati kubwa sana. Nitakwambia kitu kimoja. Marehemu Mangwair, ingia sasa hivi YouTube, Google, kokote kule, kama unaweza kukutana na clip video ya Mangwair labda akifanya performance. Chache au hamna. Nadhani iko moja ya Bilkana ile nani zaidi yeye na Chidi. Kuna nyingine kama alikuwa yuko South kavaa hood hivi ana freestyle.
Kuna nyingine ya mwisho alivyoenda na Abbott na hizo ku release ngoma Clouds, nadhani ziko hizo tu. Lakini Ngwair ni mnyama, utakujaje kuwaaminisha vizazi vinavyokuja miaka hiyo kwamba oya alitokea rapper anaitwa Albert noma? Hatutakuwa na proof zaidi ya ngoma zake. Kumbe Albert pengine alikuwa mnyama tu majukwani huko hapo, lakini hana hivyo vitu katika mitandao hii. So point yangu ni kwamba mitandao ina tabia ya kuhifadhi kumbukumbu. Sisi tumepata nafasi hiyo ya kuishi katika ulimwengu wa mtandao, tuitumie vizuri. Tunaitumiaje vizuri? Unapoenda kufanya performance, wengi wa wasanii tunaamini ile audience tunaoikuta pale, let's say Dodoma pap, Arusha pap, Tanga maskani pale pap, wale Mkwakwani Stadium ile audience ya watu 10,000 ndio tunaowaperformia. No, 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 no. Kuna watu wanarekodi pale, zile shows zinabaki kwenye kumbukumbu. Sisi tunaona mashow ya mbele huko akina Snoop, kina Ice Cube wameua, sio kama tumehudhuria hizo concert, hapana, tunaziona kwenye mitandao hii. Kwa hiyo pale unapoenda kuimbia ile audience ya watu 10,000, kumbuka kuna watu milioni nao huko wako majumbani wanakutazama. Deliver positive, deliver vizuri. Wasanii wengi wa zamani wamekuwa wanatumia muda mwingi jukwani ku hype, wanapiga sana kelele, na utakuta mwingine anambackup mwenzake ndo kama anamharibia. Yaani mpaka anashangaa mbona mimi fani nyimbo yote naimba yote sikosea hata sehemu. Yaani yeye inakuwaje labda anakuja anakosea. Ina disappoint sana sana sana. Hilo la kwanza. La pili, delivering, yani kuna vitu vingi sana na vinotice. Naweza nikawa sahihi au ninaweza nisiwe sahihi. Hichi kitu kwanza, hakuna kitu kingine kinachokata kama utakuta msanii ameingia pale papo afu dude limelia. Yaani dude lilivyolia papo, kwa sababu utakuta watu wanashangilia kwa sababu wanapenda yale mawe. Ile mio watu wanaikubali, inawakumbusha, yani ni memories za miaka na miaka, watu wako maolevo huko. Kwa hiyo utakuta jiwe linadondoka pap, watu wameinuka, msanii anamgeukia DJ, zuia zuia. Yani hiyo ni zamani. Kwa sababu gani unamwambia DJ zuia? Kwa sababu msanii anaonekana alikuwa hajui hata kinachofuata ni kitu gani. Kwa nini hujui wakati ulikuwa una time ya kufanya rehearsal? Show ni Jumamosi. Unasafiri let's say 3 days before. Before hata kusafiri hiyo, mkonga wa deal ya show ulivyoupata, umepata 2 weeks before. Ulikuwa una muda wa kufanya rehearsal, ulikuwa una muda wa kutengeneza mitindo yako pale utakayoifanya. Sasa inabidi msanii unapoenda kufanya show, unajua kabisa mbona inakuwa rahisi. Mimi nina mawe 20, najua kabisa kwenye ile show naenda kuua mawe 20. Najua kabisa nyimbo namba 11 ni nyimbo gani. Au kama hujui, kuna jinsi ya kuwasiliana na DJ wako, usionyeshe pale kwamba ile DJ zuia. Yaani hizo ni show miaka ya zamani sana. Sorry, sina maana ya kuwa disrespect, lakini ni kitu ambacho kinatukata sisi kama fans. Alafu kinafanya sasa heshima yenu mtu kidogo, yani kuna viasilimia kidogo mtu anavipunguza kwamba brother tujamsikia muda mrefu, brother tujamuona jukwani muda mrefu. Sasa naamini Geto akiwemo anasoma mchezo, anaona vijana sasa hivi wanavyofanya mitikasi yao, anaona kabisa game, yani anafuatilia game, you have to be a watcher. Inabidi ufuatilie game. Yani wasanii wanaonekana kama game wamelisusa, wamelikataa na mitikasi mingine. Kwa pale kwenye show anakuja kupiga ile kinini tunaita hii nini, mbali na ki legend, yani wanakuja kupiga ki veterani. Unajua ile kama maveterani unasikia wanacheza sehemu fulani. Sidhani kama ni sahihi, kwa sababu tunaona Unyamwezini wakina Snoop Edge imeenda, lakini Snoop tunaona mashow yake Snoop na DMX wamekutana wametandika show, unaona kabisa pale Ice Cube amezeeka, lakini bado mwana yuko vizuri. Na sisi tunaweza, kwanza sisi ni wadogo sana. Kwa hiyo ngoma inaanza, mimi naona hata unaona hata kamera ikimulika DJ, unaona the way DJ alivyokatika. DJ zuia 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 zuia, mtu anataka atoe speech, afu ile ngoma tena anaipiga ile ile. Hapana, unatakiwa ushajua kabisa kwamba jiwe namba 6 kwenye flash yangu ni jiwe fulani. Kwa hiyo unajua kabisa okay, hapa inayofuata nini? Okay, hapa mechi za ugenini ndio inakuja poa. Kidole cha mwisho juu, unawaandaa kabisa watu. Kuna jinsi ya kucommunicate na DJ wako pale. Muda wa rehearsal tunao, tunashindwa kuutumia vizuri. Ina disappoint. Marehemu, nawarudisha nyuma kidogo, marehemu Boss Ruge alikuwa anafanya kitu kizuri sana. Tutamsema kwa mabaya yake nini, lakini kuna ndio maana nilifanya interview juzi nikasema kuna mtu atakuwa tumpate awe ana monitor hivi vitu. At least boss alikuwa na jicho fulani na ana nguvu ya ushawishi, pamoja na watu waliomzunguka walikuwa wanamjaza madini, I know. Lakini kuna vitu alitengeneza, unajua kuweka zile performance, unakuta tulikuwa tunafanya rehearsal, mnafanya shows, lakini mnapata muda wa kufanya rehearsal, na hata msipopata time wanakuambia kabisa show yako itengeneze hivi na hivi na hivi. Tumeona mashow kibao, mtu mzima Chila anaingia katikati ya Barnabas labda na Lina. Umeona Kasim Mganga alikuja kudumbukia katikati ya Jux, yani from nowhere, out of nowhere, katikati ya Jux na Ben Pol, unashangaa Kasim Mganga huyu hapa, afu linapigwa awena na alichapa Jux. Kuna jinsi fulani ya kutengeneza show, kwa sababu zile show zipo katika mitandao tunaziona sasa hivi na vizazi vijavyo tunaziona sasa hivi na vizazi vijavyo vitakuja vitaenjoy. Lakini kuna shows ukizitazama baadhi ambao ni wengi kiukweli zina disappoint sana.
Tunasahau mashairi, tulifanyie kazi, tusikize nyimbo zetu, tuzifeel. Tukifika pale jukwani tukamue, achana na mambo ya DJ zuia, unaanza kutoa tena hotuba, afu DJ anapiga nyimbo, ikipigwa mikono juu, kelele za mikono juu zinakuwa nyingi kuliko ile delivering. Sasa mtu unashindwa hata kuimba, unashindwa kurap, haiko sawa. Sio kwa nia mbaya na wala lengo langu sio kuwa disrespect. Lengo langu ni kujenga hii industry. Samahani kama nitakuwa nimewakwaza, lakini mimi niko so disappointed. Hamna shida ya kuwataja majina, lakini mimi najua hata fans, sababu sinaona YouTube pale comments nasoma the way fans wanavyotiririka kwamba fulani kazingua, fulani kazingua. Tujaribu kufanya hata sisi wengineo pia, sio kama tuko smart sana kwenye show, no, lakini pale ambapo tunaona kuna pungufu tunaambiana, kama vile ambavyo sisi tukikosea tunaweza kuelekezwa. Muda tunao, tukipewa muda wa show tuna muda wa kufanya rehearsal. Tusiende tu kwenye show ile kama kitambo kitambo, yani unaenda tu kama by the way tu bwana, poa, mimi nishakula miti kadhaa hapa hivi mfukoni ninayo, naenda nachapa miwa yangu minne mitano. No. Kwa mfano wewe hata show iliyofanyika jana Dodoma ama zile za kampeni, pata times iko YouTube. Wewe mwenyewe msanii kaa chini afu jiangalie. Jiangalie ile the way ulivyokuwa una deliver pale. Unaweza kuona audience inaruka na wewe inashangilia kwa sababu inakumbuka tu zile nyimbo, lakini bado kuna kitu kwenye shows hatujakifanya. Tukariri nyimbo zetu, tujue kuziimba vizuri, tufanye show tukamue, tusidisappoint watu wanaotupa shows. Utakuta mtu sasa show inayofuata mtu anakukata anampa mtu mwingine, unaanza kulalamika, kumbe ulipewa nafasi na hukuitumia vizuri. Oi, mimi yangu ni haya.